Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Ayoma. Choma mic hapo.
Hatuwezi kufanya kwa wote, hatuwezi kumaliza wote, uwezo huo hatuna. Endapo Mwenyezi Mungu atujalie inshallah siku za mbeleni tupata riziki zaidi, basi tutakuwa tunafanya idadi kubwa zaidi. So kwa sasa hivi tukaanza kwa Mlimani City, nadhani ita capacity ni kama 1000 if I'm not mistaken, nadhani management ndio wanakuwa wana organize. So yeah, kuanzia hapo.
Okay, kila mwaka itakuwa ni birthday yako. Hii inaashiria kwamba kila ifikapo birthday yako utakuwa unasherehekea na watu wenye mahitaji maalum kama hivi, ama ni hii tu imetokea? Lakini ni kwa hapa Dar es Salaam, kwa sababu tunafahamu kwamba umetokea Mtwara. Mtwara kuna watu wana mahitaji, wanahitaji kula na wewe, kuongea na wewe, sio tu kwenda hapa na Ngwanda, lakini watu wanahitaji kukaa na wewe, kuongea na wewe. Hii ni Dar tu ama tuna mwendelezo?
Inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa na mwendelezo huo kama tutajaliwa riziki inshallah, kwa sababu mambo ya riziki, vita ya riziki ni ngumu. So kama Mwenyezi Mungu atajalia riziki, natamani kufanya hivyo na lengo la kufanya hivi kuwa na media ni sisi ni vijana, sisi binadamu lazima tuwe tunakumbushana muda mwingine. So mwenzio anaweza kaona akapendezewa na hiki tulichokifanya, na yeye pia akakifanya kwa ukubwa zaidi au kwa udogo wa hali yake alionayo. That's the reason. So tukiwa 6 7, Mwenyezi Mungu akitujalia riziki ndogo tukawa tunafanya kama hivyo, timizi tutakuwa tunatengeneza faraja kwenye kundi kubwa sana. Na kabla sijaendelea na swali la pili, nilikuwa naomba tu tushushe mic kidogo ili sponsor aonekane.
Okay, swali la pili hapa.
Mic ya sponsor ionekane, sio kwa ubaya.
Okay, kwa mujibu wa posti yako utaanza ngoma ya kwanza watu walivyokufahamu Aiyola mpaka sasa hivi Bakhresa. Ni ngoma zaidi ya 60 na imefika sasa hivi saa 9, tuna masaa machache kufika saa 12. Unaweza vipi kumudu ngoma hizo zote? Lakini kati unaenda kulijibu katika hizo ngoma zako zote, ngoma gani hasa ukiisikiliza unasema hapa kweli nimeimba?
Nianze na hiyo, haijatoka bado. Haijatoka ngoma ambayo nikisikiliza nasema kabisa this is the best, haijatoka. Kutokana na muda, yani bado haijatoka.
Inaitwa haijatoka ama bado haijatoka? Okay.
Kutokana na swala la muda, of course muda ni changamoto, lakini sasa unajua tumeomba watu na lengo ni kuwatengenezea faraja, sio kuwaamrisha. Wamama wajane, watoto yatima wanaishi katika mazingira magumu, wanaishi mbali sana. Of course tumeorganize usafiri wa kwenda kuwachukua na kuwarudisha, lakini sasa huwezi kumshurutisha mtu, huwezi, kwa sababu unamtengenezea faraja, unataka kumfariji, basi useme lazima ufike saa 4 asubuhi. No, hapana. So tuliomba tukatoa nafasi kila mtu akafika kwa wakati wake, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amejitahidi kuwahi, na sisi pia tumejitahidi kuwahi. So muda uliofika tukasema kwa kuwa tumekuja kuburudika, basi anza kwanza kupata chakula cha mchana, basi tumepata chakula cha mchana. Sasa hivi nadhani kila kitu kwa nasikia muziki ndani hivyo, shamra shamra zimeanza, basi na mimi nitajoin kuburudika nao. So tutajitahidi kwa uwezo wetu, nyimbo ambazo tutafanikiwa kuziperform ndo hizo hizo, ambazo tutashindwa basi inshallah next time.
So video ya Bakhresa imekuwa kama inastopisha sana, inatakiwa kutolewa mara ilikuwa inasimama. Je, kuna nini ambacho kimetokea?
Video ya Bakhresa itatoka leo saa 1:30 usiku tarehe 20 Sunday mwezi wa 3.
Hiyo inamaanisha kwamba ita connector, yani ameconnect dots kuhusiana na hili tukio lako la leo.
No, hapana. Hata ile tukio lenyewe nilitakiwa nifanye March, siku ya birthday yangu kabisa, lakini familia tu wakaniomba kwamba wana swala lao la kufanya kwa ajili yangu, so nikawaachia huo muda.
Sawa.
So yeah, imetokea tu wakati. Unajua, sometimes good things happen in the right time. So I think it's the right time already. We done.
Tulipata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya mastaa, wamekuwa wakilalamikia swala la wasanii mnapopata nafasi ya kuperform huwa na mwendi na muda na idadi za nyimbo ambazo umeandikiwa. Wamelalamika swala la juzi tukizungumzia kwenye Serengeti Music Festival, kulingana na ratiba ya performance kwamba ulichukua muda mwingi kuperform, kwa wamekosa muda sio kuperform. Wamekuwa wakilalamika hivi na pale, wanasema kwanza hakuna msanii ambaye anaweza kuperform nyimbo zote nyingi kwa wakati mmoja.
Nadhani tukatishe tu, nimekuelewa the point. Nadhani leo kikubwa ni kutengeneza faraja kwa watu wengine. Sidhani kama ni kitu siku nzuri kuibua stories zingine. Hususan hazina that impact hiyo. Kwa sababu hapo nataka nijibu swali la nijibu maswali ya watu wengi, mimi sitaweza kuyajibu yote kwa pamoja. Usinielewe vibaya, lakini nadhani sitaweza kulihandle.
Alright.
Yeah.
Bana, umekuwa ukipigania sana pia tuzo za Bongo, uliandika kwenye Instagram kwamba unatamani kuziona na sasa hivi of course zimekuja na tumekuona uko pale kwenye nomination. Watu wanataka kuelewa umeipokeaje, alafu pia vitu ambavyo vinaongelewa kwenye mitandao sasa hivi kuna wengine wanaweza kusoma nini. Hiyo take yako.
Binafsi mimi nashukuru, kama ulivyosema, ni kitu ambacho nimewahi kupata wazo la kukumbusha kati ya watu ambao wamewahi kukumbusha. Of course zina maana kubwa sana, naamini kuna watu wengi zitaenda kuwasaidia, kuinspire, kuwaongezea speed, ikiwemo mimi pia. Na kama umeliona jina langu basi ujue 100% tashiriki. Kila mtu ana haki yake ya kusema anachojisikia, kwa sababu hata tuzo zingine ambazo unaweza ukasema kwamba labda ni bora zaidi kuliko tuzo za nyumbani zinalalamikiwa siku zote, zimekuwa zikilalamikiwa. Kwa mfano tumejionea mfano mdogo mwaka jana tuzo za Afrima walimweka Mario, my brother Omari, kwamba best upcoming artist. So kwenye tuzo hujua wanaangalia vitu vyao ambao wana wenyewe wanavijua. Kwa hiyo so mimi nadhani nipongeze serikali, lakini pia nishukuru serikali nzima kwa kuangalia kwa namna moja ama nyingine kwamba wanawezaje kupanua wigo wa muziki na kuona kilio ni kipi. Mama ana mwaka mmoja tu, lakini umeona kabisa jinsi gani anavyojitahidi kutatua vitu ambavyo labda vimekuwa ni vilio kwa muda mwingi, vimekuwa vikisimamisha baadhi ya vitu au kufifiza ndoto za watu wengi. Amekuwa akifanyia kazi, tumepata mirabaha juzi, leo tuna tuzo zimezinduliwa na of course zinaenda kutolewa. So unaona kabisa kwamba kiasi gani ana dedicate muda wake na kuyatatua mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine amekuwa akipigiwa kelele kwa kila siku. Na mimi nimuombe na niombe serikali nzima, kila kitu kina changamoto, so wasikate tamaa, watuvumilie pia sisi wasanii, waseme kwamba wasanii wenyewe kumbe tunafanya hivi nao wanatudisappoint.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.